Na hapa natamani kuzungumza na wewe uvivu wa kuchimba kuelekea chini. Kwa sababu gani? Nisikilize vizuri. Yule wa kwanza ambaye alikuwa amejenga nyumba yake kwenye mwamba, nyumba ile aliijenga kwenye kiwanja kile kile cha huyu wa pili ambaye nyumba yake aliijenga kwenye mchanga. Sasa the thing is, wote walikuwa wako kwenye plot moja, lakini nidhamu ya ufanyaji kazi ilimfanya yule wa kwanza akachimba mpaka kwenye mwamba, huyu wa pili yeye akaishia juu ya mchanga. Kuchimba sio kitu chepesi, na huyu wa kwanza kuna gharama ambayo aliingia kwenye kuchimba mpaka kuhakikisha kwamba anakutana na mwamba, lakini huyu wa pili kwa sababu hakuwa na discipline of doing, nidhamu ya kufanya vitu, aliishia tu juu ya mchanga. Sasa tuna generation by the way ambayo kwa namna moja au nyingine ni generation ambayo tumezoea vitu vyepesi vyepesi. As long as we live in a moment of fast food, kwamba unataka chipsi dakika 2 dakika 3 zinadumbukizwa kwenye mafuta, chipsi zinatoka zinamelemeta, kuku anachukuliwa anadumbukizwa. So we think each and everything will become easiest, easy, easy. It's not like that. Sio kwa namna hiyo, kwa sababu kuna watu leo hii tumekuwa wavivu, hatutaki kuchimba, kukutana na mwamba, hatutaki kuchimba. Na kwa sababu tumeshindwa kuchimba, tunashindwa kujenga nyumba zetu juu ya miamba, na ndio maana inakuwa ni rahisi kukatishwa tamaa. My God, my Lord. Na ndio maana inakuwa ni rahisi mtu akikusema kuacha kile unachokifanya, na ndio maana inakuwa rahisi kuacha ndoto zako, kukimbizia ndoto, kukimbizia maono. Kwa sababu gani? Hujajenga nyumba yako. Sasa here the definition ama tafsiri ya kujenga nyumba juu ya mchanga na kujenga nyumba juu ya mwamba. I'm speaking of vision, I'm speaking of dreams. Tuko vijana ambao tuna dream, tuko vijana ambao tuna ndoto, tuko vijana ambao tuna maono, tuko vijana ambao we see companies, tunaziona companies, tunaona vitu vikubwa vikubwa, lakini tunatofautiana kwenye namna ya kutengeneza foundation, msingi. Msingi wa hivyo vitu tumevijengea kwenye nini? Wako vijana ambao msingi wa hivyo vitu wamevijenga kwenye mchanga, lakini wako vijana ambao msingi wa vitu wanavyoviona, ndoto zao na maono yao wanaoyaona hapo mbeleni, wameyatengeneza kwenye mwamba. Na hapo ndipo tunapokuja kutofautiana, kwa sababu vijana ambao ndoto zao na vision walizokopo nazo wameziweka juu ya mchanga, ni rahisi sana kukatishwa moyo. Mafuriko yakija dakika 2 tu, mafuriko ni watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wanakuambia hujaitwa, wanakuambia wewe hauna kipawa chochote, wanakuambia wewe utaanzisha vipi biashara na mtaji wa kuanzisha biashara huna, wanakuambia wewe ni mlemavu, una ulemavu, utawezaje kufanya hiki kitu ambacho unaweza kufanya wakati wewe ni mlemavu? Hayo ni mafuriko yanakuja, mtumishi wa Mungu. Huo ni upepo unakuja, mtumishi wa Mungu. Lakini utakuja kugundua the difference, kwa sababu oh my God, my Lord, kwa sababu upepo, mafuriko pamoja na dhuruba ilipokuja, haikumkuta tu yule aliyeweka nyumba yake kwenye mwamba. Upepo, mafuriko pamoja na mvua zilivyonyesha uliwakuta watu wote wawili. Na hapa ndipo tunapokuja kupata tofauti ya watu ambao wanafanya mambo yao na misingi yao imekuwa imara. Na swala la msingi kuwa imara inategemea mtazamo ulionao, inategemea fikra zako umeziwekaje, na inategemea ni kwa kiasi gani unachokifanya umetengeneza misingi from the beginning, from the scratch. Na kutengeneza msingi mpaka kwenye mwamba, watumishi wa Bwana, inahitaji courage, inahitaji tenacity, inahitaji relentlessness, inahitaji namna. Kuna namna fulani inabidi uwe mkomavu, kuna namna fulani inabidi ufanye bila kuchoka, kuna namna fulani inahitaji ujasiri wa ndani. Wazungu wanatumia maneno makuu matatu: relentless, wanatumia neno courage, wanatumia neno na tenacity. Ni lazima uwe na vitu hivi vitatu, kwamba lazima ufanye katika namna ya ujasiri, lazima ufanye katika namna ambayo kwa namna moja au nyingine hakuna mtu ambaye atakuja kukuzuia. Lakini kutokukuzuia kwako ni lazima nyumba ya kwako, ambayo nimesema nyumba ndo ndoto na maono ulionayo, lazima yatengenezwe juu ya mwamba. Nazungumza nidhamu ya kuchimba mpaka kuukuta mwamba. Nazungumza nidhamu ya kufanya mambo pasipo kuchoka. Nazungumza nidhamu ya kufanya vitu kwa uradidi, consistency. Nazungumza nidhamu ya Haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi watu wanasema nini, semeni mtakavyoweza kusema, but this is what I was calling to do. This is what God given me to my life. This is what God has been assigned me to do on this earth. Sasa hiki ni kitu ambacho unatakiwa ukijenge. Maandiko yanasema huyu jamaa alichimba akaenda mpaka chini kabisa, akakutana na mwamba, akaanza kutengeneza vitu vyake. Most of the people, watu wengi wanapenda kuiona nyumba ikiwa inapendeza kwa nje. Watu wengi wanapenda wakiona vigae, wakiona rangi, wakiona vioo vya aluminium, wakiona baraza imekaa vizuri, wakiona marumaru. Oh, people they are so excited with outlook of the house. Watu wengi wanafurahia wakiona muonekano wa nje wa nyumba, lakini watu wengi hawapendi kuona msingi. Na kipindi cha msingi ni kipindi cha machozi. Kipindi cha kutengeneza msingi ni kipindi ambacho you are alone, kwa sababu msingi wakati mwingine unaweza ukachimba msingi mrefu ambao hata wewe huonekani. My God, my Lord. Na unielewe mtumishi wa Mungu unayenitazama, msingi unaotengeneza kwenye jambo lolote ndio unaoleta determination ya uimara wa jengo ama kitu chochote kwa namna ya nje. Nyumba, wanasema nyumba ni msingi. Nyumba yote ili iwe stable, ili iwe vizuri, lazima msingi wake ukae vizuri, na inategemea msingi umeweka wapi. Umeweka kwenye mchanga au umeweka kwenye zege zito? Sasa generation yetu ya leo tunahitaji vitu vipatikane tu kivyepesi vyepesi. Nimejifunza kwa watumishi wengi wakubwa wa Mungu. Ninasoma masuala ya biashara, nimejifunza kwa wafanyabiashara wengi ambao wamefanya vizuri. Most of them wako na msingi mzuri wa kile wanachokifanya. Wako na msingi mzuri sana. Yaani kuna namna unaona kabisa msingi aliouweka hawezi kuteteleka. Mvua ikinyesha, mafuriko yakija, everything ikitokea, hawezi kuteteleka. Upepo ukija, hawezi kuteteleka. Kwa sababu gani? Katengeneza msingi ulio bora. Na msingi ulio bora mara zote unaletwa na discipline of doing. This is my suggestion kwako wewe unayenisikiliza. Tafuta eneo Mungu alilokuitia, alafu make sure unatengeneza msingi kwenye hilo eneo. Msingi unaotengenezwa kwa nidhamu ya ufanyaji vitu. Angalia, unaanzisha kitu jana, leo unaacha. Wiki inapita, unakuja unafanya tena kitu kingine, leo unaacha. Na hii mwalimu wangu wa geography aliwahi kuniambia kuna watu tunawaita master of none, hatukujui. Inatakiwa tukitaja jina lako watu waseme fulani mfanya kitu fulani. Watu wasiseme fulani yule ambaye yule jamaa anaacha bwana, anaanza hiki anaacha, anaanza hiki anaacha. Tunatamani tukitaja jina lako waseme fulani mhubiri. Fulani, hata kama unafanya vitu viwili vitatu, lakini viwe na consistency kiasi kwamba iwe it's your identity, uwe ni utambulisho wako. By the way, utambulisho unakuja baada ya kufanya kitu kwa muda mrefu. Ndio tunaozungumza habari ya discipline of doing. Leo hii inaitwa Mfinanga Mwinjilisti because I preach the gospel since the day one I say yes to Jesus. So people they can call me mwinjilisti because they see me always. Niwe kutana na rafiki yangu mmoja nisoma naye level, dada mmoja akaniambia, "Ha, wewe mpaka leo hii bado tu ni mchungaji, bado tu unaendelea kuhubiri." Kwa sababu gani? Because of my consistency, the discipline of doing ikamfanya yule dada aendelee kuniita mimi jina lile lile. Kwa sababu gani? I'm doing that kind of thing. Na utambulisho wa mtu mara zote unakuja kulingana na kile anachokifanya. Sasa watu wengi tumekosa discipline of doing, ndio maana mambo yaendi. Biashara unafungua leo, kesho unafunga, unafikiri itaenda. Umeanza kusoma, umepita semester ya kwanza, umemaliza, umepostpone semester. Hakuna sababu ya msingi ya kupostpone. Kuna wengine wanapostpone kwa sababu za msingi, labda hawana ada, labda mambo ya kifamilia, it's okay. Lakini kuna mwingine tu anasoma semester hii, nimeamua tu nipumzike, semester ijayo nimepostpone nitasoma. There is no discipline of doing. Hakuna nidhamu ya kufanya vitu. Unaimba leo, umetoa albamu, watu hawaja comment na kulike kwenye Instagram page, unawanunia watu, unaacha kufanya kile. No, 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 no. Keep on doing, keep on doing. Endelea kufanya. Leo wanaweza wasicomment, wanaweza wasireposti, wanaweza wasifanye chochote, lakini trust me, kuna wakati utafika wewe utakaa chini, utakuwa huna shida na simu yako. People they will be busy posting you. Trust me, hiki ninachokwambia. Yaani kuna wakati utakaa chini, Hautakuwa busy na simu, hautakuwa busy na Instagram. People, they will be busy posting you, reposting you, commenting on you, like you, finding you. Kwa sababu kitu chochote chenye thamani lazima kitafutwe, na kipindi cha kufanya ndo kipindi cha kujipa thamani, because the more you're doing some stuff on this earth, it's the more you create your value. Watu wengi hawajui thamani inakuja kwa kufanya. Niliwahi kumsikia siku moja interview moja, Pastor Chris alikuwa anaulizwa na alikuwa na kinaitwa kipindi cha maswali na majibu, akaulizwa swali akaambiwa, okay, na ninawezaje kutambua kwamba mimi nimeitwa kwenye huduma, aidha ni mwinjilisti, mchungaji, mwalimu au nini, ninawezaje kutambua kwamba nimeitwa kwenye huduma hizi? Pastor Chris alijibu lile swali akasema, huwezi kutambua kwamba wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, sijui wewe ni mtume kama hujaanza kufanya. Maana yake anything beginning on doing, anything beginning on doing, and not only doing but beginning with the discipline of doing. Jinsi unavyofanya na kufanya na kufanya na kufanya. Na ndio maana leo hii huwezi kumfananisha mama mwenye watoto sita na mama ambaye ana mtoto mmoja. Huwezi kumsikia mama mwenye watoto sita akatafuta nidhamu au akatafuta uzoefu wa kulea watoto kwa mama mwenye mtoto mmoja. Ever, never. Lakini mara zote mama mwenye mtoto mmoja atamtafuta mama mwenye watoto sita akamuulize mambo kuhusiana na uzazi, kulea watoto, magonjwa ya kitoto. Kwa sababu gani? It's a discipline of doing. Huyu mama tayari ashafanya kazi ya ulezi kwa muda mrefu sana. Vitu vyako haviendi, biashara, kazi, chochote kile unachokifanya, kusoma haiendi. Ni kwa sababu gani? You're not doing. You are chilling. You are waiting things to happen. Rafiki yangu mmoja alikuwa anamuitaga Rashidi, alikuwa ananiambiaga kipindi tuko form 1, anasema ukitaka kufaulu alafu usomi ni sawa sawa na mtu ambaye amebandika sufuria, hajaweka kitu chochote ndani ya sufuria, alafu anategemea kupata soup. So if you are not doing anything in this world, expect nothing, because it's only a discipline of doing that's make nobody to be somebody. I repeat it again. If you do not anything in this world, expect nothing, because it is a discipline of doing make nobody to be somebody. Kama hufanyi chochote, usitegemee kitu chochote kwenye ulimwengu. Ni nidhamu ya ufanyaji vitu inayowafanya watu wasiokuwa na maana kuwa wenye maana. Ni nidhamu ya kufanya vitu inayomfanya mtu anatoka kwenye zero anaenda kuwa namba moja. Ni nidhamu ya ufanyaji vitu. The more you have a discipline of doing, the more you become perfect on your career, on your call, on every aspect of your life. So this story of Jesus, hii hadithi ya Yesu inatupa kujua ya kwamba the more we work on ourselves, the more we work on our career, the more we work on our visions, dreams, and all the stuff is like that, it's the more we become perfect, because it is only the discipline of doing make somebody, make nobody to be somebody. It is only the discipline of doing makes nobody to be somebody. So make sure, anza kufanya vitu. Wewe umeambiwa uanze mdogo mdogo, mbona ufanyi? Wewe umeambiwa ili vitu viendelee lazima ukakamae, mbona ukakamai? Wewe umeambiwa ili vitu viendelee lazima ufanye vitu bila kuchoka, mbona ufanyi? You're not doing. Uko busy kwenye Instagram from morning to evening, busy. Ujue wale watu kwenye Instagram, they make you to be busy, but the more they make you to be busy, they gain something. Wewe kuanzia asubuhi hadi jioni huko kwenye TV. Sisemi kuangalia TV ni vibaya, hata mimi naangalia TV na vipindi vyangu, lakini I am selective kwa sababu kuna vitu natakiwa nifanye. Wale unaowatazama kwenye TV, wale unaowatazama kwenye Instagram, wale unaowatazama mahali mahali. Sisemi kuangalia Instagram, YouTube, TV ni vibaya, lakini what are you looking for? Kwa mfano unaitazama hii video, uone sasa hivi kuna kitu unakipata, uone kuna hamasa unaipata kutoka kwenye TV, kwenye hiki unachokitazama.
Lakini kuna watu they are busy kwenye udaku, kwenye umbea, kwenye vitu ambavyo haviwajengi, kwenye vitu ambavyo vinawafanya tu watu wako busy na vitu vya ajabu ajabu kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku hata imani yako vinaharibu kila kitu ndani yako. Tenga muda wa kufanya vitu kwenye maisha yako, hata kama ni kwa udogo kwa kiasi gani. My wife alikuwa ananishauri kuhusiana na issue za kufanya mazoezi. Nikawa nakimbia, no, ananiambia kimbia hata mara mbili mara tatu, ukitoka tu jasho kuna kakitu kanafanya. Na kweli, kwa hiyo nikawa nikikimbia mara mbili mara tatu, kajasho kakitoka kuna namna najisikia. It's a discipline of doing. Ni nidhamu ya kufanya vitu. Hata mimi unayeniona hapa nisingekuwepo hapa nilipo if sikuwa na nidhamu ya kufanya vitu. Sikuanza kurekodiwa kwenye kamera kama hivi. Sikuanza kurekodiwa na mataa yamenizunguka mengi kama hivi. Sikuanza kufanya vipindi kama hivi kwenye a good place like this. Nilianza machokolani, nilianza baharini, Kigamboni huko ndani ndani. Ndio nilianza mimi kufanya vipindi kwenye simu yangu Camon CX, CMX6. Ndio nilianza na hiyo simu yangu tena selfie na ndugu yangu mmoja anaitwa Sifuni Atubagile Ntalima, ndugu yangu ile nikawa na mhoji, tukawa tunahubiri kupitia simu. Huko ndipo nilipoanza. So the discipline of doing imenitoa kutoka kwenye simu ya kiganjani. Now I'm recording with camera, a lot of lights, a lot of things ambavyo kwa namna moja au nyingine vinanifanya hata content inayodeliver inakuwa nzuri. This is because of discipline of what? Of doing. Huendi mbele, ufanye chochote unachoweza kufanya, huwezi kuendelea kokote unakotaka kuendelea if you don't have this we calling the discipline of doing. Yeye asikiaye maneno yangu na akayafanya amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zitakuja, upepo utakuja, mafuriko yatakuja, nyumba yake haitaanguka. Lakini yeye asikiaye maneno ya Mungu na kutokufanya sawa sawa na yale aliyoyasikia amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Usijenge nyumba yako juu ya mchanga, jenga nyumba yako juu ya mwamba. Tofauti ya juu ya mchanga na juu ya mwamba, it's a discipline of doing, nidhamu ya ufanyaji kile unachokisikia. Wote walijenga sehemu moja, lakini mwingine alichimba kwa bidii akamfikia mwamba, mwingine alichimba akaishia kwenye mchanga. Mafuriko yalivyokuja, mvua ulivyokuja, upepo ulivyokuja, ukaharibu kila kitu. This is what we call the discipline of doing. Ukitamani kufika kule unapokwenda, ukitamani kwenda kule unakokwenda, ukitamani kupata kitu chochote kwenye ulimwengu, it's a discipline of doing. God bless you.